Watumishi wenzangu, moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ni kukuza vipaji na kukuza maendeleo ya wataalamu wa TEHAMA. Kulifikisha hili, juhudi mbalimbali zinafanyika ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira mazuri ya kisera, sheria na miundombinu. Sisi kama wizara kuna masuala mbalimbali tunaendelea kuyafanya. Hapa nitataja machache. Mfano, tumekamilisha mkakati wa miaka 10 wa uchumi wa kidigitali. Mkakati huu umekamilika, ambapo pamoja na masuala mengine mkakati umelenga ujuzi wa jamii ya kidigitali. Maana tunasema hapa tunatafuta ile digital survey society itakuwa na weledi wa kiteknolojia za kidigitali. Kwa hiyo tayari sisi kama wizara tuna mkakati ule wa miaka 10. Lengo tunataka tu katika mkakati huo kuna nguzo kabisa inayoeleza kwamba Watanzania tuwe na society ile ambayo kila mtu anajua hii teknolojia. Mtu anapokwenda kufanya biashara online basi aweze kufanya hivyo, anapokwenda kwenye sokoni aweze kufanya hivyo kutumia teknolojia. Jambo la pili ambapo wizara tumeweza kulifanya, tunaendelea na kuboresha sera yetu ya TEHAMA ya 2016. Kwa hiyo tunafanya maboresho na ndani ya sera, maboresho hayo ndani ya sera hiyo tumeweka mkazo wa kuendeleza kukuza rasilimali watu ya wataalamu wa TEHAMA kupitia programu muhimu na endelevu ya kujenga ustadi, vipaji na weledi na maarifa ili kuwa na washiriki hai katika ajenda ya mabadiliko ya kidigitali. Na jambo la tatu, sasa hivi tunaandaa sheria ya taifa ya TEHAMA. Unajua kama nchi hatuna sheria ya taifa ya TEHAMA. Kwa hiyo sisi kama wizara tupo kwenye maandalizi hayo, na pia kwenye sheria hiyo tutaimarisha usimamizi na ujuzi wa wataalamu utawekwa kabisa very clear kwenye sheria hiyo. Na jambo la nne ni tunafanya ujenzi wa vyuo viwili mahiri. Sawa, tunajenga vyuo mahiri. Hichi si hivyo vyuo tunavyojenga sio chuo cha kawaida kama unachokiona hichi cha UDOM au Dar es Salaam University. Hichi ni chuo mahiri Dodoma, na kimoja tunataka kukijenga Kigoma, ambavyo vitatoa programu za mafunzo. Hizi zitakuwa ni programu demand based, kwamba tutajua kwamba leo kwenye jamii inahitaji kitu gani kwenye IT. Kwa hiyo sasa wewe utaenda pale, it's demand driven. Tunataka kujua kwamba hizi industry zetu hizi zinahitaji demand gani, inahitaji wataalamu gani. Kwa hiyo sisi kwenye vyuo hivi, kwa hiyo wewe utaenda pale, si utapata kama upata degree, unaenda pale unapata ile certificate ile ya skills based. Ukitoka uweze kwenda kwenye field kufanya kazi. Vyuo hivi vitakuwa na miundombinu state of the art vya kipekee kabisa. Kutakuwa kuna maabara ya kisasa kwa wataalamu wa TEHAMA, wabunifu wa sekta za uzalishaji, kukuza matumizi ya teknolojia mpya, kuwezesha uundaji wa kompyuta za TEHAMA, kufanya tafiti na ubunifu wa TEHAMA inayoendana na mipango mbalimbali ndani ya nchi. Kwa hiyo chuo hicho ndio kitafanya mambo hayo.